Neno letu leo lina kichwa kinasema, mtetezi wako yu hai. Leo nina ujumbe wa kukuinua wewe uliyekosa mtu wa kukusaidia katika shida ulionayo, ambaye huna nguvu tena za kuendelea kwa sababu adui ni kama vile ameshika hatamu. Kuna mapito yanainamisha moyo. Unaweza kudhani ni Mungu hayupo. Unaweza jiuliza, Mungu ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi napopata shida hii? Ulikuwa wapi napodhalilishwa? Mungu ulikuwa wapi mtoto wangu anapofariki? Ulikuwa wapi wanapopata ajali? Ulikuwa wapi kumshika dereva? Ulikuwa wapi Mungu ninapodhulumiwa mashamba? Sikiliza, mtetezi wako yuko hai bado. Pengine unajaribu kumuuliza Mungu maswali magumu. Mungu, mbona wengine hawakuamini, hawakuabudu, lakini uchumi wao unaimarika, ndoa zao ziko salama? Ziko wapi zile rehema na baraka ulizosema? Ziko wapi zile baraka za ulizozifungulia kwenye Malaki 3? Ulisema kwamba utafungulia madirisha ya mbinguni, sitapungukiwa. Yako wapi? Yako wapi haya? Uko wapi ulinzi uliouahidi? Wako wapi malaika wako? Umesema we Mungu ni ngao na kigao, utanifunika kwa mbawa zako, ila sioni hayo yote. Why? Unamuuliza maswali Mungu kama hayo. Maombi yako yamekuwa ni ya kulalamika, ni ya maswali mengi kwa sababu ya uchungu ulionayo moyoni. Nafsi yako imeinama. Kila uliomtegemea kusaidie amepotea, umegeukwa. Namkumbuka mtu mmoja alimwamini sana mke wake. Alijivunia sana. Yaani ilikuwa kila katika stori zake utasikia akimsifia. Siku moja amepelekwa mahakamani, huyu ndugu alishangaa kwamba mke ndio aliyekuwa shahidi wa kwanza kuhakikisha jamaa anafungwa. Kwa hiyo aliyemtegemea akamkandamiza. Huyu ndugu hakuwa na la kusema, tumaini lake la mwisho likafa kabisa, akaishiwa sera. Jela ilimuhusu. Ukisoma habari za Ayubu utakumbuka alikuwa ni mtu mwenye haki, mtakatifu wa Mungu na mwenye kila sababu ya kulindwa na Mungu. Lakini kuna wakati alipitia magumu, alifiwa, uchumi wake ukaharibiwa, ndugu zake wakawa wanamsema vibaya na marafiki zake wanamkatisha tamaa, magonjwa mwili mzima. Unaweza ukadhani kama ni rahisi, hebu fikiria tu kama umewahi kupata jipu kwenye mguu au kiunoni au mkononi. Sasa Ayubu anapata majipu mwili mzima. Haikuwa rahisi kabisa. Aliishi ni kama mtu aliyelaaniwa, ni kama vile mtu aliyetengwa na Mungu, aliyekataliwa, ni kama vile Mungu hakuwepo. Ndivyo hata wewe unapitia nyakati ambazo unahisi kama umekataliwa, unahisi kama Mungu hayupo tena, unahisi kama mateso haya. Lakini kumbe Mungu anapokutazama kuna utukufu anataka audhihirishe baada ya wewe kupita katika pito hilo. Kuna utukufu Mungu anataka kuonyesha kupitia wewe. Kwa hiyo siri hii Ayubu aliijua. Shetani alidhani kwamba mateso ya Ayubu yatamfanya Ayubu amkane Mungu, lakini Ayubu hakuthubutu kumkana Mungu. Ukisoma Ayubu 19 mstari wa 25, Ayubu anasema mimi najua mteteaji wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na wewe unapitia mateso gani? Maumivu gani? Yes, ni maumivu mengi. Usaliti umekuwa mkubwa. Kuna watu wanakuonea, kuna watu wanakudhulumu. Hali hiyo ya kudharauliwa unayopitia isikufanye usahau kwamba Mungu yuko hai. Bado Mungu yuko upande wako. Sikiliza neno hili, mtetezi wako yu hai. Kiri maneno hayo kwa ushindi. Sema, lakini najua mtetezi wangu yu hai, hataniacha. Ninajua atasimama kunitetea. Ninajua Mungu anataka kuchukua utukufu katika mapito haya.